Kuliinua taifa. Tupande miti pamoja, tulinde miti pamoja, tutunze miti pamoja kwa vizazi vya baadaye. Tupande miti pamoja, tulinde miti pamoja, tutunze miti pamoja kwa vizazi vya
Maana yake kwamba pale ndo panawekwa repeater na hiyo antena kubwa ambayo ndio itakuja kufungwa na dishi.
Kwa dishi litafungwa F1
baadaye.
F1 na F6.
Dishi itafungwa F1 na F6.
na F6.
Halafu pale F6 tumefunga kifaa kingine kinachowasiliana na kifaa kingine kwenda F7. F7 tumeweka ndio repeater ya pili ili kupata coverage ya maeneo yote ya kule.
Repeater
Lengo ni kwamba hata mtu wa redio ya mkononi ndani ya shamba aweze kuongea akiwa mahali popote. Kwa hiyo tumeamua kuongeza vifaa sisi wenyewe kama mkandarasi, kwa sababu lengo ni kutimiza kile ambacho ile huduma tulioahidi kuitoa iwe vile tulivyoiahidi. Tutaongeza hapa dish na hapa dish ili hili eneo hii signal iwe kubwa zaidi na ya uhakika muda wote wa mwaka. Kwa mpaka sasa tumeshajua nini tufanye. Changamoto za mazingira ndio zilitupa shida kidogo, kwa sababu na hali ya shamba kuna vegetations, miti inakuwa. Wakati hii inakuonyesha ardhi tu, haionyeshi mti. Sasa mti unakuwa, kwa tukaona kukabiliana na hiyo lazima tuweke vifaa vingine, tuongeze nguvu, tupate signal kubwa zaidi. Na uzuri wa hii mifumo unaweza ukaintegrate na mifumo mingine ya kompyuta, kwamba hata ukitaka kujua, nataka mbele ya safari, kwamba tunataka kujua mazungumzo yote yawe kwenye kompyuta, tunataka kujua nani yuko wapi, hasa kwa redio za mkononi au na hizi fire tender na nini, endapo zitakuja kuwekewa redio baadaye, unaweza kujua fire tender namba fulani iko mahali fulani.
manake zina GPS.
Zina GPS. Redio zote tulizozileta zina GPS ndani zote, hata hizi za mezani, lakini kwa sababu iko mezani huna haja ya kuenable GPS kwa sababu location ni moja.
Zile za mkononi.
Lakini za mkononi mbele ya safari naweza kuongeza mifumo mingine, kuweka kompyuta, kuna softwares. Kwa hiyo maana yake unaweza kujua mtu fulani umemwassign kazi mahali fulani na kweli yuko huko. Kama moto umetokea mahali fulani, ni kweli wamekwenda kuzima moto eneo lile. Na kama mtu ana tatizo msituni, unaweza kujua yuko mahali fulani. Kwa hiyo inasaidia pia kwenye uokoaji na kuleta uwajibikaji kwa wafanyakazi.
Ili haya majengo mawili walipewa TBA kuyajenga TBA mkoa wa Iringa. Mkataba ulisainiwa tarehe 1 Juni 2017. Hii kazi ilitakiwa kamilishe ndani ya wiki 32. Lakini kumekuwa na changamoto za hapa na pale mpaka sasa kama mnavyoona imefika hatua ya finishing na wenzetu so far hawapo site. Tumekuwa tukifanya mawasiliano nao ili tujue changamoto ni nini na namna ya kuzitatua ili kazi iweze kukamilika. Na mara ya mwisho siku ya Jumanne tarehe 30 tulifanya kikao nao cha mwisho pale kwao Iringa. Of course wame promise kwamba tarehe 13 ya mwezi huu wa 5 watatupa majibu.
Basi walitupa ruksa, kaongea na meneja akamwambia hii tunawaachia watu wa mafundi wa Saohill. Sisi tukakubali, tukaanza kuijenga hiyo ofisi, hii store. Tumeijenga hii hapa, imeshafikia tunafunga shata, milango iko tayari, milango tumenunua, lakini shata tumechonga wenyewe. Na nafikiri kwenye technical kuna wakati nilisema kwamba tuliweka sisi na chumba cha mafuta, kwa sababu chumba cha store ya mafuta ile pale, tukaona ni vema tuweke na nani ya mafuta.
Mabanzi. Sasa ilikuwa ni zoezi ambalo kila mwaka lazima mabanzi utoe yale ya zamani uweke mapya. Sasa ilikuwa ni kidogo, kwanza inaongeza gharama kwa sababu unahitaji mabanzi lazima uyatafute, lakini wale vibarua lazima walipe. Sasa kukaja na wazo kwamba baada ya kutumia mabanzi tutumie haya matofali, na haya matofali yanatengenezwa kwa dust ile ya zege.
Dust ambayo inasagwa kutokana na mawe.
Na mawe.
Yeah. Na inatengenezwa ni ratio 1:25. Mfuko mmoja unatoa matofali 25. Kwa lengo ilikuwa ni kuboresha, lakini pia kama mnavyoona muonekano ni mzuri, na tuna uhakika sasa kwamba ile tabu ya kila mwaka kufanya kazi ya kubadilisha yale mabanzi itakuwa imefika mwisho.
Umekuwa mzuri.
Tunafikiri huko mbeleni tunaweza kuboresha zaidi kwa kadri ya muda utakavyokuwa na.
Alotupa kazi hii ni meneja tarafa, naye alichukua mahala. Sasa hii kazi mara ya kwanza ilionekana ni kazi ndogo, yaani inafanywa na watu ambao sio wataalamu, lakini alipotuleta sisi alituhusisha sisi, na bahati nzuri injinia alikuwepo. Wakatumwa watu, akasema watumwe watu waje wawaelekeze watu wa bustani ili waweze kufanya hii kazi. Tulivyotuma sisi kikosi kile, tukaletewa taarifa kwamba kazi hii ni haina tofauti na kujenga nyumba au foundation, ni kazi ya kitaalamu. Kwa hiyo tulimkuja na wazo, tukamwambia meneja tarafa pamoja na PMU, tukakubaliana kwamba tuifanye kitaalamu kusudi isiwe ya kila siku kuirudia. Mpaka tukamwambia hata huku ulikochukua hii plan, maana lazima uliona mahala. Unaweza kukuta ilifanyika na mainjinia wakaachia maforester wakanani. Ndicho kilichofanyika hapa. Kazi inayofanyika hapa kwanza ni kulevel, tumelevel hii site kwa kutumia grader. Na baada ya hapo tukachimba mtaro kama wanavyochimba hao mafundi ili kupata hii tofali lisicheze, tunaweka mchanga mnene wa kujengea, tunafanya leveling.
Jina naitwa Glory Fortunatus, ni afisa misitu shamba la miti Saohill na meneja tarafa ya kwanza, ambayo ndio hii tuliyopo sasa, ambayo ina bustani kubwa ya miti. Uwezo wa bustani hii ni kuanzia milioni 6 mpaka milioni 10, lakini kwa sasa kwa mwaka huu wa fedha tunazalisha miche milioni 3.5. Awali hapa mbele yetu mnaona tumetengeneza bustani yetu matuta haya kwa kutumia tofali, lakini hapo awali tulikuwa tunatumia mabanzi kuweka kingo za bustani hii, lakini kwa sasa tunatumia tofali ili kuimarisha ubora wa bustani yetu. Utaalamu huu mwaka 2018 nilienda training, short training, nilienda Uturuki kwa kufadhiliwa na Tanzania Forest Service Agency. Kwa hiyo baada ya kule tulitembelea mojawapo kati ya maeneo ambayo tulitembelea bustani ya miche Uturuki, na tuliona wamepanga bustani yao kwa kutumia tofali, na niliona ni bora kuliko ile ya kwetu ambayo yenye mabanzi. Kwa hiyo ndipo tulipokuja tukasubiri mpaka tulipomaliza mwaka huo miche tulipoondoa yote. Kwa hiyo tulipoanza tukaamua kuanzisha. Tofauti ni kwamba hii itaongeza ubora wa bustani, kwamba bustani itakuwa bora zaidi kuliko ile ya mabanzi. Lakini pia tumepunguza uchafu kwenye bustani, kwamba kulikuwa ile mabanzi ilikuwa na vinjia vingi ambavyo ni vinaota majani mengi. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na ung'oleaji na kusembua kwa mara kwa mara. Kwa hiyo kule hakuta kuwepo tena. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza.
Ya lengo la kutembelea hii miradi ni kufanya tathmini binafsi. Nalenga kujitathmini sisi wenyewe kwamba nafanya hizi kazi, kazi ziko kwenye mpango kazi kwa mwaka mzima, na je, hapa tuliofikia tuko katika hatua gani? Iko katika ile standard au quality ambayo tulikuwa tumeitarajia au kuna mapungufu? Na kama kuna lolote ambayo tunaona haliendi kulingana na tulivyopanga, basi tunaangalia namna gani tunaweza kufanya maboresho ili tuende kulingana na mpango kazi ambao tumepanga. Lakini kikubwa ni kuangalia thamani ya pesa, the quality, money, value for money ya kazi ambazo tunazifanya. Mfano leo tumetembelea, sehemu ya kwanza ilikuwa ni kubadilisha mfumo wa mawasiliano ya mawasiliano ya shughuli zetu za hasa kudhibiti mioto wakati wa kiangazi. Kuangalia ni kazi gani imefanyika mpaka sasa na nini kimebakia na way forward tunafanya nini. Hii miradi ambayo imefanywa na TBA imekuwa kisuasua. Mmoja wapo ni mradi wa rest house, lakini kwa sababu ni serikali tumeshatoa taarifa kwa ngazi za juu kuangalia namna gani wanaweza kuwasiliana na wenzetu wa TBA Ili kurekebisha hii hali ambayo iko hivi sasa. Mtendaji mkuu atafuatilia kuona namna gani anaweza kuwasiliana na mtendaji mkuu wa TBA ili kazi iliyobakia iweze kumalizika kwa wakati kama tulivyokusudia. Na baada ya hapo tumekwenda kwenye kazi za maboresho au ukarabati wa nyumba za watumishi. Tunaangalia, tunatumia kikosi chetu cha ujenzi cha ofisi, tunaangalia ubora ule wa kazi ambao unafanywa. Lakini hizi kazi zinasimamiwa pia na wenzetu wa TBA ili kuweka standard ya quality ya kazi katika kiwango ambacho kinatakiwa, lakini pia kuangalia ile value for money ambayo tulikuwa tumeipanga. Kama nilivyosema, kazi zote ziko kwenye mpango kazi, kwa hiyo ni kazi ambazo tunalenga kuzifanya. Of course ukiangalia sana kazi za kurekebisha majengo ni ghali. Pia tumetembelea kwenye maeneo ya ujenzi wa store ya tarafa ya kwanza. Ya tarafa ya kwanza ilikuwa haina store hapa eneo la Irundi, na tunajenga ile store kwa kutumia kikosi chetu cha ujenzi cha shamba la miti. Kote tunajaribu kuangalia ni standard ya kazi ambayo inafanyika na ni hatua gani zimefikia, na kama management sisi tunafanya nini. Lakini kwa ujumla wake kazi zinaenda vizuri katika maeneo yote ambayo tumetembelea, kwa sababu kikosi chetu kinafanya kazi nzuri. Na dakika mwisho tumetembelea kwenye bustani yetu ya Irundi. Tumefanya modification kutoka kule zamani ambako tulikuwa tunatumia mabanzi kuweka mistari ili tuweze kupanga nini viriba. Sasa tunatumia matofali, na huu ni utaalamu ambao meneja wa shamba, meneja wa tarafa aliupata katika safari za nje. Amejaribu kuintroduce hapa kuangalia namna gani unaweza kufanya kazi na ukasaidia kurahisisha kazi za bustani hapa kwetu. Kimsingi tulivyoona mambo yanaenda vizuri, tunaamini huko mbele mambo yatakuwa mazuri na tunaweza katika eneo dogo uka raise miche mingi zaidi kuliko tulivyokuwa tunafanya huko nyuma.
Lengo la safari yetu ilianza jana ilikuwa ni kupita kuangalia miradi, hasa miradi mikubwa ambayo tunaitekeleza. Tuliangalia miradi ya ujenzi, lakini pia na mfumo wa mawasiliano ambao tunahama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital ili kuweza kuimarisha ulinzi wetu wa msitu. Kwa jana tulianzia kule, tulianza kukagua ujenzi wa nyumba na ukarabati ambao tumefanya pale makao makuu ya shamba, tukapita tarafa ya kwanza, lakini leo tuko tarafa ya nne. Ni kwamba kwa jinsi tulivyokwenda tumepata picha pana ya nini tunakifanya, na lakini pia na kupata mawazo mapya namna ya kuboresha zaidi utendaji wetu wa kazi. Na hii inatusaidia pia hata katika kupanga mipango yetu ya siku za usoni. Ukiangalia composition ya timu hii na decision makers wote, ina management lakini pia na wajumbe wa tender board. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanafanya maamuzi katika mchakato mzima wa ununuzi wa umma basi wanapata picha halisi ya kile kinachoendelea huko field. Tusiishie tu kuangalia kwenye mafaili, lakini tuone, wanasema seeing is believing. Kwa hiyo tumeona, na kwa kweli mimi binafsi naona kazi inafanyika vizuri na umeona ujenzi, lakini pia tukipongeze kikosi chetu cha ujenzi, wanafanya kazi nzuri, ni kazi ya mfano, na kwa namna hii tuna kila haja na ya kujivunia wataalamu wetu tulionao, lakini pia tujenge uwezo wa ndani wa kukiimarisha hiki kikosi.
Na nimeona.
Nafikiri kiweza kutusaidia zaidi. Labda kwa mkandarasi ambaye anatusaidia kubadilisha mfumo, kujitahidi kumaliza kwa wakati, kwa sababu mwezi wa sita kwetu sisi, mwezi wa sita na kuendelea ni kipindi ambacho ni kipindi kibaya, kwa maana ni kipindi ambacho moto unakuwa ni kipindi ambacho mioto inaibuka kwa kasi sana. Sasa hii mifumo ya mawasiliano inatusaidia kuhakikisha kwamba linapotokea tatizo wote tunapata taarifa kwa wakati, lakini pia tunachukua hatua madhubuti za kudhibiti.
Jina naitwa Salum Yakuti, ni mkuu wa kitengo cha ulinzi wa msitu na moto. Kutokana na kiasi kikubwa tunachokiinvest katika shamba la miti Saohill, tumeamua sasa hivi kitengo cha moto cha ulinzi wa msitu na moto kubadilika kutoka katika mfumo wa analog kwenda katika mfumo wa digital kama TCRA walivyotupa recommendation. Lakini pia ni mfumo ambao utatusaidia kwa namna moja ama nyingine, hususan utakuwa na mfumo, ni mfumo rafiki ambao unahusika pia katika kuconnect na mifumo mingine. Kwa mfano mfumo wa kudetect moto kwa kutumia satellite, kukeep information za maongezi, mawasiliano ambayo yatakuwa yanafanyika ndani ya shamba. Lakini pia tutakuwa na quick response ya kupata mawasiliano. Lakini pia tutakuwa tuna uwezo wa kutambua kifaa kipi kipo vipi, kwa sababu redio zetu ambazo tutazitumia sasa hivi tutazifunga hadi kwenye magari, lakini pia zina GPS. Kwa hiyo kutakuwa na urahisi pia wa kumtafuta mwenzio au wa kujua wapi location aliyokuwepo mwenzio kipindi cha kukabiliana na moto.